Sasa marafiki zangu, mko aje? Mko salama si ndio? Yeah, mko salama. Mko salama ndugu yangu. Sasa mimi nauliza, mnapunguza hiyo. Mimi nauliza tu kwa upole. Mwenye ako na answer nijibu, lakini kama huna, nyamaza tu. Nijibu tu. Nimeona Tycoon akikuja akabeba Elvis kwa mgongo yake. Kana anamleta kwa studio. Dakika kidogo, dakika kidogo Elvis akalala. Baada ya hapo Elvis ameamuka sasa ako strong. Then Baba Dave akakuja. What's happening here? What is really happening? Unajua nikikuuliza swali unafaa unijibu. Usikose kunijibu because sitaki kukasirika. Hii fare ilichomwa kutoka Kenya hadi Tanzania. Ilikuwa ya kazi gani? Najua hii ni uchawi, hii ni shetani anapigana na Mungu. But shetani hataweza. Lakini nyinyi mkiangalia hii kazi vizuri, wewe unaona hii kitu naona kweli ama nyinyi mna watch tu, bora mna watch. Mimi according to venye naona hii kitu, kuna mission nyingine hapa inatoka. Kuna mission nyingine hapa inatoka before Charles and Ibrahim apatikane. Why do I say this? Mimi nakwambia tena ya mwisho. Kuna mission nyingine hapa inakuja, mission kali. Si ndio studio Mavinguma nakuja kila siku na wale magunzi. Sister no yuko. Sasa nakwambia Dave, kama utanisikiza, I'm telling you the reality today. Tarehe 26, tarehe 29. There is another mission coming here, very worse mission before Ibrahim and Charles apatikane. Wengine bado wanaeleza ambao naongea hiyo. Do you know Stano na goons wake? Si unajua wako? They will kidnap Elvis, Champe, Tycoon. Hata baba yako Sina Dave ukiwacha ovyo ovyo, utasikia amepatikana mbali sana. Utasikia amepatikana mbali sana. Na utakuwa na mission nyingine ngumu. Tell your father to go and relax. Asionekane kwa kamera. Atulie. Kama uko na pesa, mtumanie atulie kwa nyumba yake. Kama anakutafuta juu ya chakula, maybe anataka kukusalimia, wewe mwenyewe mpigie simu. You have his number. Lakini hii ya kukuja kuja kwa studio, kutembea tembea ya Sina Dave, huyu jamaa said atarogwa na atapelekwa mbali ama atakidnapiwa tena. Mission is still here because this must happen. If you people do this, this must happen. Mukilala kwa hiyo studio lazima mtakujiwa, mupende musipende, mtakujiwa. Venye Bravo hayuko, watasema tit for tat is a fair game, 50-50. Mlikuwa na Bravo wameenda na wafanyikazi wako. Sasa utatafuta nani? Utatafuta wafanyakazi wako ama utatafuta Ibrahim and Charles, ama utaangalia Bravo ama utaangalia Mavingumu? Sometimes you people don't create problem for us to give us stress. You people are creating problem for us to give us stress. But that must be stopped. First in a day, me, I want to help you. Can you tell your father to stay away from camera? Stay away from media. Tell your dad to stay away from media. Tell Tycoon wasilale kwa hiyo studio. Tell Elvis wasilale kwa hiyo studio. Tell Champe, your brother, to don't to sleep in that studio. Na mkikosa kunisikiza, only 4 days ama 1 week ni mingi. Sina mengi la kusema.
Tupatane kwa episode nyingine. Bye bye. Don't forget to subscribe, okay? Thank you very much. Thank you, very important.